Kwa sasa Air Tanzania inakwenda katika mikoa 10, na kati ya mikoa hiyo 10 Mwanza ni mkoa wetu wa kimkakati. Ni mkoa wa kimkakati kwa sababu hapa ndipo ambapo tuna safari nyingi za Air Tanzania, takribani zinafikia hadi safari 5, na vipindi vya sherehe ni safari 6 hadi 7 kwa siku, lakini tukisafirisha takriban abiria 1000 kwa siku. Hivyo utaona kabisa mchango wa Mwanza katika shughuli zetu, ambapo tunaona ni soko ambalo litaendelea kukua kila mara. Hivyo tukaona kwamba baada ya kufanya utaratibu na kupitia mapendekezo tuliyokuwa nayo, tuingie mkataba na wenzetu wa VIA kwa ajili ya matumizi ya chumba hiki cha wageni maalum, yani Serengeti Lounge, chumba maalum kabisa, baadaye mtaona, kama asante na kuthamini mchango wa wasafiri ambao wanatumia huduma zetu. Na kama nilivyosema mwanzo, ni kwanza wasafiri wa daraja la juu, yani daraja la biashara, lakini kwa wasafiri wa mara kwa mara na ambao wamekuwa sehemu ya familia ya Air Tanzania. Air Tanzania imekuwa na mikakati ya kuongeza uwezo wake wa kuhudumia hiki kituo cha Mwanza, na muhimu zaidi liko katika, kwanza nafikiri mkurugenzi wa biashara baadaye ataeleza, lakini kuongeza, kuhakikisha tunaongeza uwezo wa kubeba abiria. Kwa sasa hivi kama mnavyojua, ndege kubwa inakuja asubuhi na jioni, lakini hapa mchana pia tunakuwa na hizi ndege ndogo, bado hazitoshelezi mahitaji ya wenzetu wa Mwanza.
Ndugu mkurugenzi wa Air Tanzania, hapa Mwanza ni mkoa wa kimkakati kama ambavyo wewe mwenyewe umesema. Kwa mkoa wa Mwanza ninafikiri mkakati wa Air Tanzania usiwe kuongeza viti 46, iwe kuongeza ndege nyingine ambayo itakuwa na capacity kubwa zaidi, kubeba watu wengi zaidi. 46 iwe ni mkakati wa kuanzia, lakini tuongeze kutoka ndege 5 mpaka ndege 6, kwa sababu hapa Mwanza kama unataka tiketi ya Air Tanzania uikate siku 3, 4 au 5 kabla ya safari. Ndani ya siku 2 kuelekea safari yako huwezi kupata tiketi ya Air Tanzania. Kwa hiyo la kwanza, Mheshimiwa Matindi, ututafutie ndege nyingine. Hiyo inayokuja ileteni Mwanza, kwa sababu Mwanza ni mkoa wenu wa kimkakati. Lakini la pili, safari ya ndege kutoka hapa kwenda Dodoma lazima iwepo. Mwanza tuko jiji la pili katika taifa. Wenzetu wa Kilimanjaro wanaweza kuconnect, iko ndege kutoka Kilimanjaro kuja Mwanza. Hakuna ndege kutoka Mwanza kwenda Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Jiji namba 2 lazima liwe connected na makao makuu ya nchi. Sasa tukitaka kwenda Dodoma, tumealikwa hafla, na hata wananchi wengine wakitaka kwenda makao makuu Dodoma ni lazima wapande ndege hapa waende Dar es Salaam, watoke Dar es Salaam waende Dodoma.
Huduma ambazo mteja wetu anazipata kwa wale wateja wetu wa daraja la biashara pamoja na wale wa gold ni kwamba akifika mlangoni kwa Serengeti Lounge, customer service agent wetu atawapokea mabegi kuanzia mlangoni mpaka ndani. Akifika eneo la mapokezi atapatiwa huduma ya boarding pass ya check-in kwa kutoa tiketi yake. Tukimaliza kumfanyia check-in na kumpa boarding pass, tutampeleka ndani ya ukumbi wa Serengeti Lounge. Ndani ya ukumbi wa Serengeti Lounge pale tuna huduma mbalimbali. Tuna huduma za soft drink na alcohol, vinywaji baridi na vinywaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.